Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limechapisha orodha kubwa ya majeruhi na kufichua kwamba limepoteza takriban wanajeshi 726 tangu vita vya Gaza kuanza mwaka mmoja uliopita. Zaidi ya wanajeshi 4,500 wamejeruhiwa katika kipindi hicho. Takriban wanajeshi 726 wa Israeli, askari wa akiba na maofisa wa usalama wameuawa tangu vita vya Israeli na Hamas kuanza mwaka mmoja uliopita hadi Jumatatu iliyopita, IDF ilisema katika taarifa yake siku ya Jumapili. Kati ya idadi hiyo, 346 waliuawa wakati wa operesheni za ardhini huko Gaza zilizoanza Oktoba 27 mwaka jana. Hasara hizi ni za juu zaidi ilizopata Israeli wakati wa mzozo wowote wa kijeshi tangu vita vya Yom Kippur vya mwaka 1973 ambapo zaidi ya wanajeshi 2600 wa Israeli waliuawa. IDF ilibainisha kuwa hesabu ya sasa ya mashirika inajumuisha wale tu ambao majina yao yameruhusiwa kuchapishwa, kumaanisha kuwa nambari halisi inaweza kuwa kubwa zaidi. Kati ya 726 waliouawa, 56 walikufa kutokana na moto au ajali zingine za uendeshaji, IDF ilisema. Jumla ya wanajeshi 4,576 wa Israeli wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita, 2,300 kati yao wakati wa operesheni za ardhini huko Gaza, taarifa hiyo iliendelea kueleza. Taarifa ya IDF haikutaja ni wanajeshi wangapi wa Israeli wameuawa nchini Lebanon. Hezbollah inadai kuwa wapiganaji wake wamewaua zaidi ya wafanyakazi 25 wa Israeli tangu IDF ilipovamia kusini mwa Lebanon siku ya Jumanne, na inadai kuwa serikali ya Israeli inapuuza hasara zake. Hamas ilianzisha mashambulizi ya kushitukiza dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na kuua karibu watu 1,100 na kuwarudisha mateka takriban 250 huko Gaza. Israeli ilijibu kwa kutangaza vita dhidi ya kundi hilo la wapiganaji na kuanzisha kampeni kali ya kulipua mabomu katika eneo la Palestine. Operesheni ya ardhini ilifuatia wiki tatu baadaye, na baada ya mwaka wa mapigano karibu wa Palestine 42,000 wamefariki dunia, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Idadi ya wizara hiyo inachukuliwa kuwa sahihi na Umoja wa Mataifa, lakini haitofautishi kati ya raia na wapiganaji. Katika taarifa ya Jumapili, IDF ilidai kuwa imewaondoa karibu wanachama 17,000 wa Hamas na makundi mengine ya wapiganaji huko Gaza tangu Oktoba iliyopita. Takriban magaidi 800 wameuawa nchini Lebanon na mpakani mwa Israel na Lebanon, IDF ilisema, na kuongeza kuwa idadi hii inajumuisha takribani makamanda 90 wa Hezbollah. Huku operesheni za ardhini za Israeli na mashambulizi ya anga yakiendelea nchini Lebanon, Wizara ya Afya ya nchi hiyo inaweka idadi ya vifo tangu Oktoba mwaka jana zaidi ya watu 2,000 wakiwemo zaidi ya watoto 100. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.